Mtazamaji wa Nyuki Media, jana ilikuwa siku kubwa sana kwa IRENE UWOYA pamoja na familia yake kiujumla, kwa maana ya mtoto wake wa kiume, mtoto wake wa pekee anaitwa KRISH, pamoja na ndugu zake wengine, kwa maana ya dada zake, wadogo zake, lakini pia na mama yake mzazi. Jana KRISH alikuwa anapata komunio ya kwanza Kikatoliki. Hiki ni kitu muhimu sana, ni moja kati ya ekaristi takatifu ambazo Mkatoliki yeyote anastahili kuzipata, au sio bana? Kwa mfano kuna ile ya ubatizo, kuna hiyo komunio ya kwanza, kuna kipaimara, kuna ndoa na mambo mengine kama hayo. So jana mtoto wa IRENE UWOYA alikuwa anapata komunio ya kwanza na aliipata asubuhi na mapema kwenye ibada kwenye moja kati ya makanisa ambayo wamekuwa wakihudhuria. Then baada ya hapo, baadaye kuanzia mida fulani ya jioni ikawa imeandaliwa sherehe ama party ya komunio ya kwanza ya KRISH. Na of course party hii ilikuwa ni ya mialiko peke yake. Kwa hiyo wale wote ambao walitokea jana kwenye party hiyo walikuwa ni wale ambao wamepata kadi za mialiko, kwa sababu Irene aliona isiwe case, afanye kitu fulani kikubwa kwa ajili ya mtoto wake na waweze kuenjoy kwa pamoja. Kwa hiyo mastaa kibao walikuwa pale, anzia kina Jacqueline Wolper pamoja na mastaa wengine Diamond Platnumz na mastaa wengine kadha wa kadha. Na jana pia online TVs nyingi zilikuwa pale kwa ajili ya kucover stories na kufanya interviews kadha wa kadha na mastaa kibao ambao walikuwa pande zile, na mambo mengi sana yametokea. Sawa. Sasa asubuhi na mapema kwenye ibada, KRISH alionekana akiwa amependeza sana, akiwa amepiga kitu kama suit hivi, lakini ilikuwa ni black suit, umeona bana. Lakini pia baadaye jioni katika hilo eneo ambalo party hiyo ilikuwa inafanyika, kwa sababu ilikuwa inafanyika katika eneo la nje hivi, kwa hiyo iliwekwa swimming pool pale, yale ma swimming pool ya watoto yale ya kujaza na upepo. Kwa hiyo watoto walikuwepo pale, KRISH pamoja na marafiki zake kadha wa kadha wakawa wanaogelea pale na vitu kama hivyo, wengine wakicheza muziki na nini. Na ni sherehe ambayo iligawanyika katika sehemu kubwa mbili. Mapema jioni kabla giza lijaingia, marafiki zake KRISH wengi walipata nafasi ya kumsupport rafiki yao na kutokea pale pamoja na wazazi wao, na wakaenjoy, wakala burudani, wakacheza muziki, wakala chakula, lakini pia wakaogelea katika hiyo swimming pool ndogo ambayo ilikuwa pale. Lakini kuanzia mida fulani ya jioni ya saa moja moja giza limeanza kuingia, ikawa sasa ni party ya watu wazima. Marafiki zake ni IRENE UWOYA, mama yake, ndugu zake, familia yake kiujumla, ndio ikawa time hiyo. Mmoja kati ya watu ambao walikuwa pale ni pamoja na Diamond Platnumz. Alipendeza sana, alivaa suti fulani hivi ya koti kama la chui chui hivi, akapendeza sana. Na KRISH alibadilika jioni ile kwa sababu alivaa suti ya rangi kama ya light blue hivi, kama blue mawingu, na akawa yuko pale. Kulikuwa kuna red carpet pamoja na mambo kama hayo, na kukawa kuna zawadi mbalimbali ambazo KRISH alipata nafasi ya kuzipata kutoka kwa ndugu jamaa na marafiki zake, marafiki wa mama yake, na watu wengi sana waliongea na kula bata refu. Sawa. Lakini pia Diamond Platnumz alikuwa pale kama jinsi ambavyo nimesema pale mwanzoni, na alipata nafasi pia ya kuzungumza na akapata nafasi ya kumuuliza KRISH zawadi ambayo angependa kuichagua ili yeye aweze kumpa, na KRISH akaomba zawadi ambayo Diamond of course ni zawadi ambayo ilishangaza kama watu wengi sana. Diamond akatimiza hiyo zawadi ambayo KRISH alipata nafasi ya kuiomba, na of course ilikuwa ni vizuri sana. Kwa hiyo jana kulikuwa kuna hilo bata ambalo leo kama limetrend sana katika mitandao na watu wengi sana wamezungumza, na picha kama zimetambaa nyingi sana, kila star namna ambavyo alikuwa amependeza, amewaka, na support ambayo walionyesha kwa IRENE UWOYA. Big up sana kwa IRENE UWOYA. KRISH ni mtoto wake wa kwanza na mtoto wake wa pekee so far, mpaka sasa hana mtoto mwingine zaidi ya KRISH, na mapenzi ambayo anayaonyesha kwa KRISH kiukweli kabisa ni mapenzi hali ya juu sana, ni mapenzi ya mama kwenda kwa mtoto, na mtoto akayaenjoy hayo mapenzi. Walter Chilambo pia alikuwa pale kwa ajili ya performance. Yeye ndo artist ambaye alipangwa kuperform. Tunajua sote kwamba yeye ni sasa hivi ni mwanamuziki wa muziki wa gospel, na theme ya party yenyewe ni komunio ya kwanza. Kwa hiyo artist kuwa Walter Chilambo lilikuwa ni chaguo sahihi kabisa. Mtazamaji, sijui wewe una mtazamo gani kuhusiana na story hii? Weka mtazamo wako hapo. Umepita pita kwenye Instagram ama kwenye mitandao mingine, umekutana na story ipi nyingine tofauti na hii ambayo nimeitoa hapa? Iandike hapo, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa story nyingi zaidi.